Tuseme tu wewe ni advisor wa president. After jana vile alipigwa na kiatu, wewe unaweza ukamuadvise nini? Sababu unajua mi nimekuwa nikifikiria hiyo mambo na kitu yenye mi naona ni amri jeshi huko hivyo kitu saa 8 saa 9 usiku. Unajuanga ile masaa tunaitanga sad man, sad nigga, ile masaa ni yako tu peke yako una medi. Mi niko sure vitu mingi sana mazee zilimcross. Alikuwa anajiuliza, mimi nilikosea wapi? Unacheki? Na unajua vizuri ni ati akijiuliza mahali penye alikosea, si ati ni mahali penye anaweza kosa kujua, sababu kila kitu yenye now mimi kila time nikiona ati watu wakiambia serikali kitu wanafaa wafanye, hiyo kitu hiyo nishtuanga sana, kwa sababu serikali ni watu wenye wanajuanga mashida zetu. Unacheki? Na especially mtu kama amri jeshi, hizo matime zake za sad nigga hours, mazee akijifikiria ile vizuri, akiangalia mazee labda ningechange hii na hii na hii na hii. Juu jue kitu moja nimekuwa nikicheki mazee, watu wanasema ni kama watu wanaogopa na watu wanasema ati mimi huyo msee alifanya vile ningefanya nikiweza kuwa na chance, mimi ningefanya hii. Na unajua mtu kama president, reason yenye ni sad mazee ni ati mtu kama president ni mtu anafaa kukuwa anatokelezea mahali. Unakumbuka zile masiku za Nyayo, fimbo Nyayo tirindi yetu rais yetu Moi. Unacheki like hiyo design, tuseme either ilikuwanga ni coercion ama si coercion, like ilikuwanga inapigangwa, unacheki. But amri jeshi by the time anatokelezea mahali alafu anapigwa na kiatu, inafaa mazee anajiuliza maswali mingi sana. Nikisema hivyo ni kwa sababu by the time mtu anachukua kiatu anarusha, niko sure yeye mwenyewe ashajua anarushia nani. Unacheki? Ni noma. Huyu msee hiyo kiatu angechukua hata sijui arushe. Na pia mi hata kitu nimekuwa nikijiuliza ni security ndiyo iko weak ama ni aje? Juu mimi ukiniuliza if mahali president ako, basi wanatuonyesha president nini, security ya president hata ikuangi serious basi vile si tunakuanga tunadhani. Juu mimi ungeniuliza kama ingekuanga ni security serious, by the time huyo msee anainua kiatu hivi anafanya hivi, alifaa kusikia mkono hivi kutoka pande ya nyuma. Like hivyo ndio mimi nadhaningi mazee, ati kwa population ya watu thao kuna watu wa security kama Robi hivi, like ni kibao. Kumbe mazee hata amri jeshi akwangi amelindwa. I hope security protocol zake mazee zilipatana na zikaingia meeting mazee. Najua Faruk aliwakulisha moto mbaya sana, sababu aje amri jeshi anapigwaje? Unajua vitu kama kupigwa na kiatu, hizo ni vitu unafaa kukuwa unasikia ni MCA anafanyiwa. MCA ikienda sana, ikienda sana MP. Ai, amri jeshi. We kama huyo ni amri jeshi anapigwa na kiatu, hebu jiulize wabunge watafanyiwa nini? Uliona Salasi ya mazee akiwa huko hivyo ile game ya Harambee Stars Nyayo, Salasi anapigwa na kitu ya mama, sijui ni ya mandizi ama ni ya nini. Ni noma. Lakini saa regarding hiyo story ya amri jeshi, usikii saa watu watatu walishashikwa na makarao wanasema that hiyo mambo ya kupigwa hiyo na hiyo kiatu na kurushwa ni shughuli yenye inaweza kuwa ilikuwanga premeditated. So investigations ndio zinafanywa ziangaliwe kama ni politics ama ni namna gani. But hebu mniambie, wewe ungekuwa advisor wa amri jeshi after jana, ungemwambia aje? Tuseme tu angekusikiza.